Ili tuendelee, tunataka kuna baadhi ya mambo tuyaepuke. Moja ni siasa za chuki. Lakini cha pili tunatakiwa tuhakikishe tusiwe na siasa za majigambo za kujivuna kwamba mimi ndo nimefanya, mimi hapana.
Nadhani ni mmoja kati ya watu ambao mmeshuhudia maendeleo ya mambo yaliyofanyika katika majimbo yote mawili ndani ya Mbulu vijijini na Mbulu mjini. Pengine mambo gani ambayo unadhani wabunge hawa wanaoingia au kabla hao wanaoingia walioyafanya hawa na hao wanaokuja waboreshe wapi au waguse wapi ili kuharakisha mchakato wa maendeleo, kuchochea mchakato wa maendeleo ili Mbulu iweze kufunguka kama ilivyo fikra za watu walio wengi katika majimbo haya mawili?
Yes. Asante sana. Kwanza kabisa kwa yaliyofanyika na wabunge walioko madarakani. Mimi binafsi mimi kama mwenyekiti wa vijana na kwa niaba ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi na vijana wa Mbulu kwa ujumla, niwapongeze sana wabunge wanaomaliza muda wao, kwa maana ya kwamba Mheshimiwa Zakaria Paulo Isai kwa jimbo la Mbulu mjini, lakini pia Mheshimiwa Flatei Gregory Massay kwa Mbulu vijijini. Kwa kweli wamekuwa wakiwatetea wananchi wa majimbo yao kwa maana ya mjini na vijijini katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hata kurejesha mrejesho wa yanayoendelea katika, kwa maana ya maendeleo yanayofanyika katika maeneo yetu. Niwapongeze sana. Na kwenye hili tutakuwa mnyimi wa fadhila, nitakuwa binafsi mnyimi wa fadhila nisipomshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa fedha nyingi sana ndani ya wilaya yetu kwa halmashauri zetu mbili, kwa vipindi vyote vya siasa ambavyo vimebahatika kupita katika nchi yetu, wilaya yetu ya Mbulu haikufanikiwa kupata fedha kama kipindi hiki. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa kwa cheo changu cha wenyekiti wa vijana. Tumekuwa tukitembelea miradi ya maendeleo. Ndugu yangu, yaliyofanyika ni makubwa. Sasa niwapongeze wao kwa kufanikisha masuala haya ya maendeleo kushirikiana na Mheshimiwa Rais. Lakini pia baada ya pongezi hizo, swali lako la pili, kama sijalisahau,
Pengine wamegusagusa wapi hasa kwenye maendeleo kabla hiyo swali la pili?
maendeleo. Yes, maendeleo. Kwa mfano tukiongelea maendeleo, wilaya yetu ya Mbulu 2010 na kabla ya 2015 kurudi nyuma, Mbulu sisi kwenye sekta ya elimu, sawa, niguse tu kwanza sekta ndogo ya elimu. Sekta ya elimu kulikuwa na sekondari chache sana. Sasa nikispecify kwenye advanced level, wilaya ya Mbulu ilikuwa na advance moja tu, kwa maana wilaya nzima kulikuwa na advance moja ya kwa maana elimu ya kidato cha 5 na 6. Sasa kwa dakika hii tunapoongea, Mbulu mjini ziko advance karibia 8, Mbulu vijijini advance karibia 4. Tafsiri ni nini? Kwa wakati huu mchache ambao wabunge hawa, kwa sababu tukimwongelea Isai na Flatei waliingia 2015, 2020 wakaaminiwa tena, na mpaka dakika hii wanaendelea kumalizia timu yao ya pili. Kwa kipindi hiki ambacho wao wamekuwa wabunge, kumekuwa na mafanikio makubwa ndani ya sekta ya elimu. Lakini tukija pia kwenye sekta ya miundombinu kwa maana ya barabara, madaraja, lakini pia tukija kwenye nishati kwa maana ya umeme, tukija kwenye maji, maendeleo yamekuwa makubwa sana. Sasa hivi unapoongea kwa dakika hii, hakuna kijiji ambacho Mbulu vijijini maji hayajafika. Umeme the same. Tafsiri hii ni nini? Hawa watu wamefanya kazi kubwa sana ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo nikigusia maeneo hayo, nafikiri nitakuwa nimepata picha ya nini ninachokiongelea.
Okay, nini kifanyike? Yaani wanaokuja sasa waje waboreshe wapi, waguse wapi ili tuone Mbulu sasa inachangamka, inakuwa sasa kama wilaya zingine, kunakuwa na mianya ya maendeleo kwa maana ya kasi ile ambayo tunaiona kwenye wilaya zingine.
Yes.
Mbulu imefungwa katika namna ambayo njia za kutoka na kuingia ya wafanyabiashara lakini pia wawekezaji ni ndogo sana.
Yes. Na nilijibu swali lako kwa sura hii kwa wabunge, kwa maana ya majimbo haya mawili 2025 Oktoba pale tutaenda kufanya uchaguzi ambao wataenda kuaminiwa watu kwa majimbo yote mawili, kutakuwa na wabunge wawili.
Oh, come on. Okay.
Sasa swali lako linasema nini sasa wakakifanye ili wananchi wa Mbulu waone sasa Mbulu inasonga mbele na kwenda kufanana na wilaya zingine zilizochangamka kama.
Yani waguse wapi? Kama wilaya zingine mianya ya michangamko iwepo.
Yes. Na swali lako nafikiri limelenga kwa sura hii. Mbulu kijiografia ipo pembeni, kwa maana ya kwamba ipo pembeni, hakuna barabara au hakuna I mean road ambayo inapita kuelekea katika miji mikubwa kwa maana ya Arusha, Dar es Salaam na maeneo mengine kama hayo, kwa ajili ya kufanya biashara na kuingia na kutoka, yani zile movements zinakuwa hazipo.
Okay. Kuingia na kutoka.
Wawakilishi ambao wataingia, ushauri wangu mimi kama umoja wa vijana tunashauri kwamba watakaoingia waende kudili na baadhi ya mambo ambayo nitaenda kuyataja.
Okay.
Jambo la kwanza, ili maendeleo sehemu yoyote yafanikiwe, kiongozi anayeaminiwa au aliyepata nafasi ya kuwaongoza wenzake anatakiwa akasii swala la umoja, kwa maana ya kwamba watu waungane, kuwaunganisha watu na kuwa wamoja. Wabunge watakao kuja waepuke mambo kadhaa ambayo huwa yanatugawa sisi, si Mbulu tu, hata maeneo mengine.
Unataka kuniambia labda waliwagawa?
Hapana, hawajawagawa. Tafsiri yangu mimi ni nini? Ni kwamba ili tuendelee, tunatakiwa kuna baadhi ya mambo tuepuke. Moja ni siasa za chuki, lakini cha pili tunatakiwa tuhakikishe tusiwe na siasa za majigambo za kujivuna kwamba mimi ndo nimefanya, mimi hapana. Tuwaunganishe watu ili kuleta maendeleo. Lakini jambo lingine, waende kudili na jambo linaloitwa miundombinu, kuhakikisha ustawi wa wananchi unapanda, kwa sababu wilaya yetu haijatoka kuelekea katika maeneo mengine makubwa kwa ajili ya swala kubwa la miundombinu. Kwa hiyo miundombinu ni jambo kubwa sana ambalo kimsingi ili biashara ifanikiwe tunatakiwa tuwe na barabara. Barabara ndo zitatusaidia sisi tuitangaze Mbulu yetu na Mbulu yetu ifahamike na ifanye biashara na maeneo mengine makubwa. Na kwenye hili niendelee kuwapongeza viongozi wa serikali ambao wamejaribu kupita ndani ya wilaya yetu na wamehakikisha Mbulu inasukumwa na kufika na kufanana na maeneo mengine. Wewe ni shahidi, alikuwepo hapa mkuu wa wilaya ambaye alikuwa anaitwa Eric James, kijana mwenzetu. Kwa kweli alipambana kuitanua Mbulu na kuhakikisha kwamba Mbulu inafahamika whether kwenye social networks, lakini pia kuhakikisha kwamba miundombinu inapigwa kwa kasi, mambo yanakuwa fresh, kuhakikisha kwamba tunakuwa na movement za kutoka in and out, kuhakikisha kwamba biashara na mambo mengine yanafanikiwa. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha swala la elimu. Elimu kwa maana ya kwamba formal education, lakini na hizi elimu za kuwaelimisha wananchi, kwa sababu maeneo letu la Mbulu lime dominant people hapa ni wafugaji na wakulima. Ni lazima sasa watu hawa tuwaelimishe. Viongozi watakao kuja kuingia madarakani wawaelimishe wananchi namna nzuri na kuwaletea wataalamu kuhakikisha kwamba tunatengeneza mifumo itakayoenda kuwafanya wananchi wanufaike na shughuli zao za kila siku wanazozifanya. Wasifanye shughuli za kilimo na ufugaji kwa mazoea, kwa sababu watu wetu wa Mbulu kwa asilimia zaidi ya 75 ni wafugaji na wakulima. Na ufugaji huu na ukulima umekuwa ukifanyika, mtu anafuga ng'ombe azifu kama anaishi na, yani ni desturi kufuga tu, nafuga kwa kuwa nafuga, na lima kwa kuwa nalimaga tu, ni chakula na mambo mengine kama watu wapanuliwe, wapewe elimu, waende kwenye mitazamo mingine kwamba tulime kwa ajili ya biashara, tufuge kwa ajili ya biashara, tusifanye vitu hivi shughuli za kila siku ambazo zinatupatia kipato kwa mazoea.
Waende kwenye mitazamo mingine.
Kazi ya uwakilishi wa wananchi ni hiyo, ukiachana na kuwawakilisha wananchi bungeni na kupeleka zile kero za kwamba tuna shida na hiki, tuna shida na hiki, lakini wanatakiwa kuja kuwaelimisha wananchi juu ya masuala ambayo yanawazunguka kila siku, ili ustawi, kwa maana ya kwamba ile living standard sasa ipande, na living standard inapopanda watu watakuwa na uwezo wa kuwekeza, na watu wakiwa na uwezo wa kuwekeza watavuna, na watu wakivuna basi ndo tunapata muda sasa wa watu kutawanyika na kufanya business import and export ndani ya wilaya yetu. Yes.
Mimi nikushukuru sana. Labda tuguse hapo hapo kwanza kwenye eneo la miundombinu, amini kama kwa mfano viwanja vya michezo. Tumeona kiwanja cha Mbulu mjini kidogo kimeboreshwa namna fulani hivi, na pia kuna kiwanja kule juu kikubwa sana cha Mkuchika.
Yes. Nyerere Stadium.
Yes, Nyerere Stadium ile. Sijaona inazungumziwa na wakati ni eneo zuri sana, na nadhani waliotengeneza ule uwanja walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walijua walikuwa katika strategic plan. Tumeona kwa raha imekuja juzi kati tu hapa, imekwisha kwa haraka sana.
Yes.
Na wewe kama mmoja ya kijana ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM wilaya Mbulu, Hili mnalizungumziaje kwenye upande wa umoja wa vijana, lakini pia unashauri nini kama kijana pia katika swala hilo?
Nishukuru sana kwa swali zuri, kwa sababu hilo swali ulilouliza inagusa sasa engo ya vijana.
Maana uko dormant pale.
Nikianza na uwanja wa Mbulu mjini kama ulivyouliza. Uwanja wa Mbulu mjini, kwanza tuipongeze halmashauri yetu kwa kuendelea kufanyia ukarabati ule uwanja. Ule uwanja ulikuwa hujakaa vizuri, lakini sasa hivi kuna namna vifusi vimemwagwa na standardization, kwa maana ya kutengeneza ile tunasema leveling ya uwanja. Leveling imeendelea kufanyika, lakini pia bado haujaruhusiwa kwa ajili ya matumizi, kwa maana ya kwamba halmashauri inaendelea kujipanga kutengeneza mazingira, ukiachana kutumika kwa mikutano na nini, lakini kwa ajili ya michezo bado wanaendelea kufanya leveling na kuhakikisha kwamba uwanja ule unakuwa standard na unakuwa na vigezo vile ambavyo hata sasa timu fulani zikiwa zinacheza tunaona kuna hadhi ya kuitwa uwanja. Hiyo tunaishukuru halmashauri kwa sababu wameona kuna haja kupitia, nafikiri nilishiriki kikao kimoja cha baraza la madiwani ambacho pia kilikuwa kinahusiana kilikuwa kinaongelea swala la ujenzi wa ule uwanja. Uwanja ule zile leveling na ukarabati ule umefanyika kwa kupitia fedha ya mfuko wa jimbo ambao ulifanyika.
Na ilifanyika ile.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukarabati unaendelea,